Kufundisha kuna kitu mtu huwa anapata. Anasema nilikuwa nimelala lakini roho yangu ilikuwa imeamka. Kuna vita huwezi shinda mpaka roho iamke. Mimi nafanya deliverance, lakini hata baada ya kufanyiwa deliverance, ikiwa roho yako haitaamuka, utaporewa hapa kwa barabara. Watakuja usiku kama mwanaume wa ndoto, watakuja usiku ni kama unapatiwa chakula, baada ya chakula magonjwa. Ule mama tuliombea hapa, mapepo ilisema ilikuja kama spiritual husband. Spiritual husband ikamletea magonjwa. Na unajua hizo ni vitu shetani anatumia. Na wakati mwingi nimeandika kitabu kinaitwa Conquering the Spirit of the Night. Wakati mwingi adui anatembea usiku. Wewe unadhani ni ndoto lakini wameingia. Wewe angalia mtu yote anaotanga akikula chakula kwa ndoto, magonjwa. Mtu yote anaotanga na mwanaume wa ndoto, wewe muangalie, tumbo ya chini inasumbua. Infection haiishi. Unaahidiwa vitu havitimii. Mwanaume wa ndoto huwa ni monitoring spirit. Na wengi kama ni mwanamke anafikanga kiwango hata kuolewa inakuwa ni ngumu. Kama ako na mwanaume, sababu anapatanga roho ya kiume. Inabidi mwanaume ndiye anyenyekee, kababa mpaka kashuke ndio ndoa ikalike. Unajua kuna wanaume kwa nyumba hawaongei. Na si yeye anatawalwa na bibi, bibi yako na spirit ya kiume inatawala huyu mwanaume. Si kupenda kwake, ni spirit inatawala huyu mwanaume. Sasa hizi vitu zote, manipulation kubwa hufanyika usiku. Manipulation kubwa hufanyika wakati ambapo roho yako imelala. Mambo mengi yanafanyika na ujui. Mambo mengi sana. Na ndio Yesu akatufungua macho kama kanisa. Akasema mwenye nyumba angejua. Nyinyi mnajua mara nyingi, wacha nikushangaze. Mara nyingi unaposoma Biblia hakuna wakati Yesu alilala usiku. Ni ngumu kupata Yesu akilala usiku. Luka 6:12 inasema akaenda kwa mlima. Luka 6:12 akaenda kwa mlima akakesha pale akiomba.
Ikawa siku zile aliondoka
Ikawa siku zile Yesu akaondoka
kwenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha
akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kubwa, usiku kucha katika kumuomba Mungu.
katika kumwomba Mungu.
Sasa huyu mtu ameshika doria ya usiku wake. Maana matakataka nyingi zinawekwa kwa roho ya mwanadamu, zinaletwa usiku. Wanajua, oh, mchana wewe umenisumbua, wacha nikungojee ulale. Ukilala, spiritual husband. Ukilala, shosho yako alikufa, anakuja kwa ndoto, mnakula pamoja. Kutoka hapo kila kitu chako kinakufa. Hautakufa mwili, lakini kila kitu kinakufa.
Mathayo Mtakatifu 13:25. Lakini watu walipolala
Unaona watu walipo, turudi kwanza kidogo hapo, pastor, rudi kwanza hapo nyuma. Unaona usiku Yesu hakuwa analala. Anaenda kwa mlima. Na unajua mchana Yesu ameshinda akihubiri na kuhubiri na kuombea watu, kuna mtu huchoka. Kuna saa nafanyanga deliverance mpaka nikienda kwa nyumba nikiongeleshwa nimenyamaza tu. Sababu umechoka. Hata mapepo ingine na magonjwa ingine ambao ni sugu inataka ikutane na anointing ya usiku. Mko na ule kijana wa ngozi. Mapepo ingine na magonjwa ingine sugu inataka saa zingine uilete hapa usiku, uambie Reverend Nesa ninenee usiku. Sababu mchana umejaribu imekataa, ingine ipige usiku. Sadaka zingine zina uzito, watu wamezitoa mchana na wewe lete zingine hapa kwa kesha usiku. Sababu wewe ulitanguliwa usiku. Ulipokuwa umelala walikutangulia. Wewe unaamuka, na watu wengine ni fani. Mtu anaamuka saa 3. Saa 3 ya asubuhi ati anaanza kusema I bind you. Shut up. What are you binding? Saa 3 una bind nani na walishamaliza kazi? Mungu mwenyewe ameambia Musa, amka asubuhi na mapema kabla ya nani? Kabla ya huyu mwanaume, kabla ya Farao, mtangulie. Sasa wewe unaamka saa 3 ya asubuhi. Ndio naanza kusema ninakufunga. Walimaliza kazi na wakaenda. Ni kama mtu anaamka asubuhi ameshaibiwa, alafu anaanza kusema TV yangu iko wapi? Kazi ilishaisha. Hata ukienda kuwashtaki watatolewa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu usiku hakuwa analala. Inasema akaenda kwa mlima usiku kucha, akakaa huko akiomba. Yohana 8 mstari wa kwanza.
walikwenda kila mtu nyumbani kwake.
Unaona Kila mtu alienda nyumbani kwake.
Naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Lakini Yesu akaenda kwa milima ya Mizeituni.
Hata asubuhi kulipokucha,
Na ilipofika asubuhi,
akaingia tena hekaluni.
Akaingia tena katika hekalu. Alikuwa anafanya nini kule? Alikuwa anaomba usiku. Usipojua kutawala usiku wako, kuna vitu huwezi pata kwa maisha. Wala watu ambao ni strong na wale wanajua kutawala usiku wao. Lazima ujue kutawala usiku wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue kutawala nini? Wacha niwaonyeshe mfano. Hebu angalieni hapa. Naona vile huyu amelala kwa mfano. Huyu kamera huyu. Naona vile amelala. Tuseme hii mfuko ni yake, si kweli? Ni yake. Amejua. Amejua. Haya, wacha niwaonyeshe. Mzee, habari yako? Ulikuwa na kitu kweli? Pole. Pole ni kuchoka. Pole umechoka, pole. Amka lakini. Mfuko iko wapi? Ulikuwa na kitu? Iko wapi? Ndio hii mfuko yako. Sasa hiyo ni mfano tu. Sasa imagine kiroho. Amejitetea kweli hata nikichukua. Na amejua nani amechukua. Sasa kiroho ni zaidi ya hivyo. Hiyo ni kama mfano tu nimekupatia. Kiroho ni zaidi ya hivyo. Unapolala kiroho aujuangi adui akikuja. Elewa, usingizi wa kiroho si wa mwili. Wa mwili tunalala, lakini usingizi wa kiroho ni wakati mtu ametolewa kwa uwepo wa Mungu, ametolewa kwa madhabahu yake, ametolewa kwa maombi. Maombi imeuliwa. Mtu alikuwa naomba 1 hour, hawezi omba hata dakika 5. Na ndio Yesu anakuja anapata mitume wamepigwa na usingizi wa kiroho. Anauliza mitume, jameni, amukeomba hata lisaa limoja? Sikia vile Yesu anauliza mitume, amukeomba hata lisaa limoja tu? Kwa hivyo ile maombi inahitaji kupeleka wewe katika ama kukutunza ukae katika wokovu angalao ni lisaa limoja. Hiyo ni ya kukusustain katika wokovu.
Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 40.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa amka. Baada ya usiku wa leo amka. Roho yako iamuke ianze kuomba. Roho yako iamuke itamani Mungu. Vile ulikuwa unaomba usiku, urejeshe hiyo revival ya maombi. Maana adui alijua huyu ili nimmalize nitazima maombi. Na kutoka hapo magonjwa ikaanza kuingia. Biashara ikaanza kwenda chini. Ukaamka ukasikia hutaki kwenda kanisani. Ukagundua unang'ang'ana kwenda kanisa na pale mwanzo huko unang'ang'ana. Sababu Yesu amesema mwenye nyumba angejua. Unaona huyo mzee hajajua. Mwenye nyumba angejua wakati mwizi anakuja angekesha. Soma hapo pasi.
Mathayo 26:40. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
Unaona, akawajia wanafunzi akawakuta wamelala.
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami
Akamwambia Petro hivi, je, hamkuweza kukesha pamoja na mimi Hata saa moja tu?
hata saa moja?
Hata saa moja. Akakuja akapata wamelala. Yesu akawauliza, hata saa moja tu hamngeweza kukesha? Hamngekesha hata saa moja? Kwa hivyo hakuna usiku Yesu yeye alikuwa analala. Ndio sababu unaona miujiza ilikuwa inatendeka. Mambo mengi hufanyika usiku. Maombi ya usiku ni sawasawa na kufunga. Maombi ya usiku ni sawasawa na kufunga. Iko na nguvu ile hujaona. Hebu anza kujaribu, unaamka usiku unaomba. Unaamka tu usiku unaomba. Unaamka tu. Wakati huduma ilikuwa inatusumbua sana, kuna kipindi nilikuwa naamka na mke wangu kutoka saa 6. Tunaomba, ikifika pale saa 9 tunawacha. Na tulisukuma hiyo maombi mpaka nikawa na hata nikilala saa 5, saa 6 nimeamshwa. Saa zingine ni Mungu anakutayarisha sababu ya majira iko mbele. Mpaka nikaambia mke wangu sielewi nini ambaye Mungu anafanya. Na hiyo kipindi ya COVID ndio nilikuwa na advert kwa Sasa TV. Na saa hiyo mtumishi wa Mungu alikuwa kule JCK. Siku moja ndiye akaambia Reverend Nesa, ambia Apostle Wanda nimempatia program mwezi moja. Nikajua kumbe Mungu alikuwa ananitayarisha, alikuwa anaona ile kazi iko mbele. Saa zingine ukisikia msukumo wa kuomba, omba.
Ukisikia msukumo wa kutafuta Mungu, mtafute. Ukisikia msukumo wa kuja mkesha, kuja. Na wakati ambapo unasikia ni kama roho haitaki kuomba, jua sasa hapo ndio mtu hujisukuma aombe kabisa, maana kuna kitu kule wameona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kule. Adui hakujangi mchana, anakuja wakati umelala. Sasa kuna watu ulilala kidogo tu alafu ukavamiwa. Matthew chapter 13 verse 25. Mlipata eh? Ama iko?
Mathayo Mtakatifu 13:25.
Ehe.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala. Hebu sikia, watu walipolala.
akaja adui yake akapanda magugu.
Misi. Nani ana adui? Yuko? Kuna mtu ana adui? Na adui yetu sisi wote ni si ni mmoja tu. Anaitwa nani? Unajua labda ulisahau adui yako ni nani. Na unajua kuna wale labda unajaribu kuomba, Baba katika jina la Yesu, ninaomba hata shetani atubu. Hii yake ilimalizwa. Hiyo iliisha hivyo. Sasa adui yetu ni mmoja, ni shetani. Ukiona hapa watu wakifanyiwa deliverance Wednesday, ukiona hizo deliverance za Wednesday hapa, ndio ungejua shetani huwa anakamata. Iko? I want you to see this. Sauti. Sawa, mtatengeneza tu kwanza. Tengeneza tu, mkiwa ready mtaniambia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka imani yako iinuke.
Mafuta ya kupika, nilikuwa nafanya kwa bakery.
Kwani iliruka?
Unafanya kazi ya ngumu sana, nilikuwa nimebeba fryer nikibadilisha mafuta. Sasa sijui ilifanyaje ikamiss venye ilianguka chini, ikaniosha miguu na ikalowesha floor. Sasa nikisema nikimbia ndo nilianguka ndani. Nikachomeka huku.
Hebu kuja. Mpaka hii ngozi yako irudi. You are a good man, come. Astahili sifa za moyo wangu. Uinuliwe Bwana. Oh, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana. Tena ni wewe uliponya Tomaso. Uinuliwe Bwana.
Hii ni dona, walikata hapa nyama,
Oh, walikata nyama warudishe kule.
wakafunika miguu na hapa.
Hebu keti tu. Just sit down. Uinuliwe Bwana. Oh, uinuliwe Bwana. Uinuliwe. Hebu inua juu. Lakini
Hapa tu ndo nasikia uchungu.
sorry?
Hapa ndo bado nasikia uchungu.
Oh, hapa.
Juu iliungua sana hapo.
Oh, huku kuko sawa. Ni hapa tu. Sasa hii ni nini? Mshipa. What is this?
Hizi za scrotum walikata, mkono ilikuwa imefura sana. So akakata hapa na hapa.
Oh, wakatoa hapa na hapa.
Walikuwa wanakata ndio hiyo maji itoke. Hizi.
Sasa ili
Sasa hii ni kufunika. Nilienda theater. Ina hata ni Mungu tu juu nilifika theater pia bado dawa zikabounce.
zikakataa kufanya kazi.
Hazikufanya. Hata nikifanywa hiyo surgery nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikia?
Then unajua sana nilikuwa nachezesha vidole mbili. Sasa daktari anaona ananiongeza damu. It reached a point akani overdose. Hata ukiangalia utaona ndo napona. Niliuma mdomo, kaanza kutoa povu, amenifunika mdomo so hadi nikashindwa kupumua. So the last injection alikuwa niongeze juu ndio ingenimaliza. Huyo mama alikuwa hapa akamwambia acha tu. Ndio nikaamka.
So akakukata nyama hapa.
Walikata hapa. Walikata hapa wakafanya kitu inaitwa grafting. Hata ukiona bado ngozi ndio hii. Yenye waliweka, walikuwa wanashika na pins, hata moja ilisahaulika ndio hii. Naeka ngozi wanapiga pins kama kitabu.
Oh, wanapiga pins kama ya kitabu. My goodness.
Mguu nilikuwa na pins kama 100 na hapa hivi. Sasa ndo wakaanza.
The power of the anointing. Forward tu sababu ya muda. Tena. Loose your grip now. Come out in the name of Jesus. Naamrisha roho ya mauti, mifupa mikavu irejee ipate nyama katika jina la Yesu Kristo. Nyama irejee kwa nyama, ngozi irejee kwa ngozi. Kila roho ya ajali na mikosi, loose in the name of Jesus. Bwana Yesu, ninaomba kila vidonda kwa mwili vikauke, kila uchungu uondoke in the name of Jesus. Kwa sasa kauka kutoka sasa, naweka uwezo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. I speak healing, I declare it is well in Jesus name. Unasikia ajifanya hivi? Sawa, testimony yake tu sababu ya muda.
Meno ilikuwa na uchungu.
Sema Bwana Yesu. Sasa ndio huyo. You can see the difference. Ulikuwa umechomwa na unaona amerudi. Hata kazi umerudi. Thank you. Yesu. Mimi huwa niko na passion sana, ndio sababu huwa nafuata huyu mzee. Ili miaka inakuja tusikose hii mafuta hapa Kenya. Wale mko vijana wadogo, leo na Sunday tutakuwa na nafasi sana na nyinyi, na wale mko na huduma ndani. Nitakuonyesha vitu kadhaa ambao zitajenga imani yako. Na hiyo neema nimeitoa hapa tu. Hiyo mafuta nimeitoa hapa. Sunday nitakupa ushuhuda wangu, sababu tutakuwa na muda mzuri, ili uone vile ambavyo shetani huwa anaiba maisha. Sasa hiyo ni mafuta ilimchoma. Tukaomba akapona, huwa anashiriki kanisani mpaka sasa. Shetani akiingia kwa maisha ya mtu, John 10:10 inasema mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani.
Mwivi aji ila haibe na kuchinja na kuharibu.
Unaona, akiingia tu, kama hataiba ataua, kama hataua atachinja. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Akiingia tu, either ataiba kitu, maana kuna watu wameibiwa, maisha yao imeibiwa, vitu ndani yao vimeibiwa. Kama hataiba ataua. Ndio unaona kuna watu amefaulu kuua. Maandiko inasema wakamshika Yakobo wakamuua, wakaua Yakobo physically. Asipoua, kuna watu ambaye ataharibu maisha yao. Unaangalia mtu unaona huyu aliharibiwa, na anangojea tu ulale kidogo. Niliombea pasta moja kule kanisani kwetu, miaka 2 hajaenda kanisani kwake kuhudumu. Amepigwa na kansa inaitwa sijui carcinoma, carcinoma, something kitu hivi. 2 years. 2 years amefungiwa mlango wa kwenda kuabudu. Sababu shetani akiingia kwa maisha ya mtu, kama hataiba ataua, kama hataua ataharibu. Ajenda zake huwa ni tatu: either kuiba, akikosa hiyo ataharibu, akikosa kuharibu ataua. Na ndio naona lazima tuangalie. Petero inasema Yesu Kristo ametuachia hatua tufuate mfano wake. Lazima tujue mfano wa Yesu wa kushinda katika maisha ya mwili. Alikuwa na uwezo wa kuomba usiku. Yesu alipenda kuomba usiku. Yesu alikesha akiomba.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:21.
Petero wa kwanza 2:21.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Ndiyo tulioitiwa, sababu Yesu aliteswa kwa sababu yetu, akatuachia kielelezo, tufuate nyayo zake.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Yesu alikuwa anaomba usiku. Tabia ya Yesu, usiku anaomba, usiku alali. Maana Yesu alijua kuna maroho hufanya kazi usiku, kuna mapepo ambayo hutembea usiku, wachawi wanafanya kazi usiku, wameamuka kukushambulia usiku. Wewe unadhani ni ndoto, kumbe wale watu wako kazini wanafanya kazi yao. Wewe ukidhani ni ndoto, unadhani wewe ni ndoto unaota, lakini wameshaingia wanafanya kazi.
Sasa Yesu alijua kutawala usiku wake. Hakuna usiku Yesu alikuwa analala. Ndiye akasema kesheni na kuomba. Nataka usiku wa leo roho yako iamuke. Hata ukisahau yote utakuwa unasema Apostle Wonder alipokuja aliniambia roho yangu iamuke, nisikubali kulala, nisikubali nisinzie kiroho. Iko hiyo hapa. Nataka uone hii tu. Unajua nataka kuimarisha tu imani kidogo. Nataka imani yako ujue tu ni nini Mungu anaweza fanya.
Aache kuchoka. Hii yote mtazamaji, hii yote ni kuvimba. You can see. Hii yote ni kuvimba.
Mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus.
Naamrisha kila uchungu na kila uvimbe. I command you, roho ya kifo inakuamrisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. I command, come out, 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 come out. Loose now.
Unasikiaje?
Songesha mbele kidogo.
Unasikiaje baba yangu?
Nataka mahali ameifungua.
Ehe.
Miguu haikuwa na nguvu saa hii.
Amepona.
Ya, sawa. Hapo ndio nataka. Unajua watu wengine wanasema ni nyama amefungia hapo. Kidogo tu, rudisha nyuma kidogo. Unajua watu wengine husema ati ni nyama. Ni nyama imefungiwa hapo. Forward on testimony.
Tumpe sadaka.
Bali nimeteseka miaka mingi.
Sasa ndio huyo. Thank you. Unaona sasa? Si ungempa Yesu makofi mazuri. Eh? Usikue mtu wa wivu. Kuna mtu niliombea hapa Wednesday akaniambia kifungo chake yeye ako na wivu. Unaona huyo ni pastor. Aliniambia miaka 2. Thank you. Sasa wacha nifundishe. Aliniambia 2 years hajakanyaga kanisa. Na unaona Yesu amemponya. Inawezekana ama iwezekani? Nasema inawezekana ama iwezekani? Sasa nikikwambia ukitoka hapa leo maisha yako itabadilika, unaamini ama huamini? Basi naongea, natabiria roho yako, ukitoka hapa leo hali yako itabadilika, maisha yako itabadilika. Halo, itabadilika. Unajua watu wajaona kama mtu kadogo. Mi tu ni Wanda. Unaona hiyo jina Wanda, mi ni mshangao. Watu wajaona kama mtu kadogo kanatembeza upako. Watu wajaona. Sawa sawa. Watu wajaona kama mtu kadogo kako na Mungu. Ndio mimi napenda huyu mzee. Ili miaka inakuja unasikia huyu mzee akisema, analianga akiuliza atakuja kuacha wa akina nani? Mimi na wewe ndio tutawachwa tuendeleshe hii mafuta ya komanda. Halo? Hata baada ya miaka watu watakuwa wanaangalia wanasema ile ni mbegu ya komanda ile. Ile ni mbegu. Unasikia hiyo sauti? Hiyo ni mbegu ya komanda hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa angalia ukilala. Huyo ni pasa. 2 years hajaenda kwa kanisa. Angalia ukilala vile mashambulizi. Nilishika msichana mmoja wakasema si ndio tunaleta kansa. Si ndio tunaleta hii magonjwa. Hata si zingine komanda ushika hapa. Wanasema kansa ni zao. Ama msikiangi wakisema inatengenezwa kule, inapikwa. Ni elimu ya juu sana, wewe huwezi jua. Ni elimu ya juu sana, inapikwa kule. Unaamka asubuhi kansa. Unaamka asubuhi sijui uko na TB. Unaamka asubuhi sijui uko na ugonjwa hii. Lakini kule wamejua. Na ndio unaona hapa Isaia anasema jeshi la Bwana amuka kama siku za zamani. Anasema ulipoamuka ulinyamazisha ukahaba wa Rahabu. Leo Bwana Yesu amenituma hapa niongee na wewe nikwambie, amuka. Kuna mambo inatendeka haifai kuwa unatendeka, ni sababu ulilala kiroho. Amuka uikomeshe. Inua mkono, sema nitaamuka. Sema nitaamuka. Sema nitaamuka.
Nitaamuka.
Amka, amka, jivike nguvu zako, ee mkono wa Bwana.
Jivike nguvu zako, Ee mkono wa Bwana.
Amka kama katika siku zile za kale, katika vizazi vile vya zamani.
Amka kama katika siku za kale, katika vizazi vya zamani.
Si wewe uliyemkatakata Rahabu,
Si wewe ulikatakata Rahabu, uliyechoma yule.
uliyechoma yule joka?
Inua mkono, sema kila joka hachomeke leo katika jina la Yesu.
Kila joka achomeke leo katika jina la Yesu.
Inua mkono, sema kila madhabahu ya Rahabu, ya ukahaba, ya magonjwa, ya madeni, ya umasikini, usiku wa leo ibomoke, ibomoke.
Kila madhabahu ya Rahabu, ya ukahaba, ya magonjwa, ya madeni, ya umasikini, usiku wa leo ibomoke, ibomoke.
Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Halo? Uamuke kiroho, ukomeshe vitu vingine. Vitu zingine umezipatia nafasi sababu hujaamuka. Na Mungu anatumianga mtu ambaye ameamuka. Waefeso 5. Waefeso 5. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana.
Waefeso 5 mstari wa 14. Hivyo husema, amka wewe usinziaye,
Hivyo usema, amka wewe usinziae,
ufufuke katika wafu,
ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia.
na Kristo atakuangaza.
For it is light that makes everything visible. It is why it is said, wake up, O sleeper, rise from the dead, and Christ will shine on you. Nimekuja kuamsha roho yako, nikwambie inawezekana ukafaulu, inawezekana ukapenya, inawezekana hata kama kwenyu hukupata ndoa, inawezekana ukasimamisha ndoa, hata kama kwenyu hukuona gari. Nimekuja nikwambie inawezekana. Amka, inawezekana. Hey! Si mngeniongezea kidogo, sauti yangu leo ni kama ilipotea. Hey? Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana. Mimi nakwambia inawezekana. Walisema iwezekani, inawezekana. Huko hakuna gari, ninaomba uvunje rekodi, uwe wa kwanza kusimamisha gari huko. Huko hakujawahi fanywa harusi, ninaomba uvunje rekodi, uwe wa kwanza kusimamisha harusi. Huko watu hawaendi ng'ambo, naomba uvunje rekodi, uwe wa kwanza kwenda ng'ambo. Huko watu hawafanikiwi, naomba uvunje rekodi. Halo. Hey! Usimame, patia jirani ya 5, mwambie amuka wewe. Patia mwingine, mwambie amuka, amuka. Hey! Alafu sasa unakalia adui vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndiye hujaelewa, wewe ndiye hujajua. Hivyo usema, hivyo usema. Oh my goodness. Haya, haya, haya. Hivyo usema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia.
Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Bwana Yesu anaangalia jeshi ya vijana ambao wataamka kiroho, anaangalia jeshi ya wazee ambao wataamka kiroho, anaangalia jeshi la watu ambao wataamka kiroho, waseme masaa ya kulala hiyo masaa imeisha, niniamuke nikimbilia hatima yangu, niniamuke nichukue kile ni changu, niniamuke nyota yangu ianze kung'aa. Hakuna mtu Mungu hawezi tumia. Makosa yako ni sababu ulilala kiroho. Na ukilala unapatanga adui ameshaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Uamuke, wewe ndio Gideoni wa huko kwenu. Wewe ndiye Daudi wa huko kwenu. Wewe ndiye Elia wa huko kwenu. Wewe ndiye Daudi wa Jese. Jese hajapata mtoto lakini amepata ndani yako. Anasema Jese hajapata mtoto lakini amepata ndani yako. Nasema kwa nyumba ya Joashi Gideoni hajapatikana. Leo naomba apatikane ndani yako.
Amen.
Nasema leo naomba Gideoni apatikane ndani yako.
Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 14.
Mimi najuanga kwa nyumba ya mama yangu ni mimi. Mimi ndiye star yake. Mimi ndiye star. Zile gari sikuwahi kuona kwetu. Kwetu mimi sikuwahi kuona Ile gari niliona kubwa ilikuwa Nissan. Nissan tu peke yake. Sikuona zaidi ya hiyo. Siku moja nilikuwa napeleka my mother clinic. Nilikuwa na kagari kalikuwa inaitwa Toyota Premio. Alafu ikapita gari moja ndio zilikuwa zimetokea hivyo, inaitwa Vanguard. Mama akaniuliza, kwa nini Mungu hajawahi tupatia gari kubwa kama hii? Nikajua aulizi watu wengi, ni mimi ananiuliza, mwanangu, kwa nini hauwezi ukapata kama hii? Na mama akamwaga machozi kwa gari yangu. Akaniambia, Mungu afanye kwa nyumba yako magari iwe kama vijiko. Nikakaa, nikapandwa na hasira takatifu. Nikatoka kwa ile Premio nikaenda Aria, nikatoka hiyo nikaenda TX, nikatoka hiyo nikaenda V8. Hello? Mimi napenda komanda sana. Ukitaka tukosane, wewe gusa huyu mzee. Hata watu kwangu wanajuanga. Ukitaka nikufungulie mlango wa ofisi nikwambie kanyaga kubwa kubwa na usiwahi kurudi hapa, wewe anza kuniambia mambo ya komanda. Sababu nani atakugusa utoke kwa umaskini na bado umpige? Unajua naye watu wengine si kurogwa, wana ujinga fulani. Mtu hawezi kushika mkono utoke kwa shida na bado umpige. Na kila gari naleteanga mzee. Nilipopata Harrier nikamletea, nikamwambia mzee nimepata hii. Akaniambia sasa pata TX. Nikamletea, akaniambia sasa enda kwa V8. Nikaleta V8, akaniambia enda kwa Lexus. Sasa mama yuko na V8, mimi niko kwa Lexus. Tunaongea habari ya Jehova anayeinua, hatuongei hadithi, tunaongea habari ya Jehova anayeinua. Na mimi kila mwaka naletanga hii kichwa yangu, namwambia mzee, nimekuletea hii ninenee mwaka huu. Unajua saa zingine naendeshanga hiyo gari, unajua ni kubwa kuniliko. Siku moja niliendesha wasichana wawili wewe wacha tabia mbaya wewe. Wasichana wawili wakawa wanaongea na Kikamba, wakadhani sisikii. Wakasema hebu angalia hii kijana kadogo hivi kana gari kubwa, ama ni anko yake. Wasishindwe wewe. Kwa nini washindwe? Iwe ni ya anko yake, iwe ni ya babu yake, iwe ni ya nani wake, bora niko ndani ninaendesha. Mimi sitaki kujua ni ya nani, bora niko. Tunaongea habari ya Yesu, the game changer. Historia yako inaweza ikabadilika. Nasema historia yako inaweza ikabadilika. Kwa hiyo ukisikia komanda akisema Wanda, ni aka kama mtu ndiye anatajanga. Unajua labda mnadhani ni Wanda mwingine, ni aka. Ndio komanda anasemanga Wanda. Kuna kijana wangu Wanda. Unaelewa lakini? Kuna mtu ananielewa lakini? Unajua mimi nakupa ushuhuda nijenge roho yako. Mimi sifanyi kiburi, nakupa ushuhuda nijenge roho yako. Ujue Yesu alisema anainua watu kutoka kwa mavumbi, anawaketisha pamoja na wafalme. Huyo ndio Yesu tunaongea habari yake, anayekutoa kwa mavumbi, anakuketisha na wafalme. Na unajua kuna watu naye hampendi baraka. Kuna wale watu, blessed are the poor, for they shall say. Bible ni kubwa. Hamna Bible? Hebu Bible yako baba. Nisaidie na hii Bible yako. Dakika moja tu. Hii. Asante. Hii Bible ni kubwa. Ukiamua kuamini Genesis na mimi niamini Yohana, kuna makosa? Asante. Kesi imeisha. Kuna wale watu hampendi maisha mazuri, upendi kuona gari mzuri, unabaki ukisema bora ni moyo. Mbinguni unaweza enda kwa njia mbili. Njia ya kwanza unaweza enda kama Ibrahimu ama Daudi. Lazima tuelewane. Na njia ya pili unaweza enda kama Lazaro, ukalalie vifua vya watu mbinguni. Ni wewe unachagua, unataka gani? Ukalalie vifua vya watu ama uwe Ibrahimu? Na wacha niwaambie wapendwa, mimi nakubaliana na huyu mzee. Hakuna kitu baya kama umaskini. Na umaskini haumtukuzi Mungu. Sasa we niambie, kama hizo crusade zote mzee anafanya Mombasa, Ingekuwa hakuna fedha hiyo mikutano itafanyika? Nilijaribu kuhost mikutano miwili hapo Kariobangi. Kwanza moja tulitumia, nilimpa 1.5. Sababu nilimuuliza mzee, hebu nihesabie kidogo vile umefanya. Akaniambia nimeweka Inooro, nimeweka sijui wapi, nimeweka wapi. Akanihesabia na nikahesabu mpaka gharama ya kila kitu. Unaona hapo, hii ni hii mwaka. Kila mwaka naendanga na nenewa. Kila mwaka. Yaani nikahesabu hiyo gharama nikasema hii mikutano ina gharama kubwa. Sasa mimi naomba Mungu akupe zako na akupatie za kumtumikia. Inua mkono sema, Bwana nipe zangu na za kutumika kwa ufalme wako. Unaelewa? Lakini umaskini hautukuzi Mungu na maskini anadharauliwa. Mnajua hivyo? Hata mbinguni tajiri alidharau Lazaro. Najua labda msomi Biblia, wacha nikufungue macho kidogo. Mbinguni tajiri alidharau Lazaro. Na akasema, Baba Ibrahimu, Ibrahimu, baba wito, Ibrahimu. Ibrahimu akasema, oe. Akasema, hakusema tuma Daudi, maskini anadharauliwa. Akasema, Baba Ibrahimu, tuko mbinguni lakini mimi niko kuzimu, kuna shida. Naomba utume Lazaro. Na unajua Lazaro alikuwa anatumwa kufanya kazi gani? Ati aende na kidole yake achovye maji aniletee. Unadhani kuchovya maji hivi na kidole mpaka mtu atoseke, utachota vidole ngapi? Mtu muovu huyu. Yaani hebu sikia hapo inasema hivi.
Luka 16 kuanzia 22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika
Alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Na yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Basi kule kuzimu akainua macho yake.
Lakini kule kuzimu, unajua shida ya tajiri hakujua Mungu. Lakini wewe hata ukibarikiwa na unajua Mungu haina makosa. Makosa ya utajiri ni utajiri ambaye mtu anaupata na ako nje ya Kristo. Utajiri wa mtu aliye ndani ya Kristo hauna shida. Sawa sawa? So walipofika kule akasema hivi, hebu sikia.
Alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Unaona? Sasa kuna maisha unaweza kaa ukaenda kulalia watu kule vifua. Maandiko inasema he looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side. Na kweli ile maisha Lazaro alikaa, lazima Ibrahimu angembembeleza. Hujasikia Daudi hapo? Umesikia Daudi? Umesikia Joseph? Lazima Lazaro angebembelezwa. Sababu Lazaro alikuwa oh, Baba Ibrahimu, hata siku haikuwa na nyumba, anaambiwa mtoto lala, lala, lala. Lazima angebembelezwa. Lazima. Ai. Hiyo maisha, hebu kuja John. Lazima angebembelezwa huyu jamaa. Anajaribu tena, Baba Ibrahimu, sipoendesha gari, anaambiwa mtoto sahau hiyo, lala, lala mwanangu, lala. Lala. Unadhani hiyo ni maisha mazuri? Wangapi unataka kwenda kulalia hiyo kifua? Unaona wale watu wamelala. Wangapi unataka uingie kama wakina Daudi? Na kama mitume na kama komanda? Woo!
Akalia akasema,
Unaona? Yaani Lazaro alikuwa, hata mimi nadhani ni kama alikuwa Mkamba hivi kama sijakosea. Mwanaona utawahi Mkamba. Akana? Huyu amekataa sana. Amesema hiyo iwezekani naye Mkamba. Mimi nilikuwa naona hivyo sababu nilikuwa na imagine vile kanalia, kaka koma koma eka eka kana maondoasu eka mwa ka. Kanalia tena sikuwahi kuwa na nyumba mzuri kana koma koma Lazaro Lazaro koma koma koma. Mungu wangu. Hebu inua mkono sema, Bwana Yesu, naomba unikumbuke kwa jina la Yesu. Jamaa kamelala hapa, hakuna mtu mwingine, ni yako tu. Kana jaribu kusema Baba Ibrahim na sikuwahi kukula kuku, kanaambiwa wacha, lala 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 mwanangu. Hey, hey. Woo! Wangapi unasaidika? Wangapi unabarikiwa? Haki, kuna maisha unaweza kaa.
Ukawa unahurumiangwa na watu. Mimi nakataa maisha ya kuhurumiwa kwa jina la Yesu. Lazaro alikuwa akijaribu kulia, anawekwa wapi? Wewe umewahi kuona mtu anapitia mambo magumu na unambembeleza mpaka, ama mtu ako auction analia, inabidi umlalie hapa, anamwaga makamasi yote. Lazaro anajaribu kukumbuka, hakuna meza alikaa ya kikubwa. Akienda kukumbuka anaambiwa Lazaro la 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 la. Kwa hiyo lazima uangalie. Ya mwisho Lazaro anajaribu kukumbuka, hata wakati wa kuoa ilikuwa ni shida. Unajua umaskini ingine itafanya hata usioe. Anaambiwa Lazaro ndio weke koma koma. Sasa saa hiyo anaambiwa koma lala koma. Saa hiyo ndio naye tajiri ameona Lazaro analalia kifua, mtu muovu. Akasema, Baba Ibrahimu,
He Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro
Baba Ibrahimu nihurumie. Na ukinihurumia usitume Daudi, ukinihurumia usitume mitume, ukinihurumia tuma Lazaro.
achofye nje ya kidole chake.
Maana hapa duniani nilikuwa na mtuma, tuma Lazaro hata mbinguni. Na bado saa hiyo Lazaro kanalia. Tajiri anakapatia bado kazi ngumu. Anasema kaambia kaende na kidole kaweke maji kanalele. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Lazaro. Unajua hiyo ni kazi kuja. Unajua nataka upate hii picha. Tajiri yako hapa. Geuka hivi. Lazaro kazi yake ni kwenda anachovya maji. Anakuja anaambia tajiri fungua ta. Anaenda tena, maana huyu jamaa atosheki. Unajua ako na kiu nyingi. Anaweka. Sasa ukiwa maskini unapatiangwa kazi ngumu ngumu. Ndio unaona wengine unaota ukikula. Sababu utafanya nini? Chakula yenyewe kuipata ni ngumu. Inabidi wakuletee kwa ndoto, wanakumoka. Unaota umekula pilau, ukiamuka hakuna kitu. So unaona maskini anadharauliwa. Na hata Sulemani katika hekima yake alisema hata nikaona hekima ya maskini ni bure.
Kitabu cha Mhubiri 9:15.
Mhubiri 9:15.
Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima,
Kulionekana mtu maskini mwenye hekima, lakini kwa hekima yake akaokoa ule mji.
mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini.
Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yoyote aliyekumbuka yule mtu maskini. Alafu
Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu,
ndipo nikasema bora hekima kuliko nguvu.
walakini hekima ya maskini hudharauliwa,
Lakini hekima ya maskini inafanya nini?
hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi.
Ndio unaona hata kwa family meeting hauongei. Uko na point 5 za kusaidia jamii, lakini unachunwa hivi. Naambiwa nyamaza. Sababu hauna kitu. Na kuna vile unaweza ongea ukwaze wale wako na gari wakuache hapo wakose kupatia lift. Unaambiwa wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Hizo point zako umejisaidia. Na kweli unaona wanaongea ukweli. Hapana. Sijuzi mimi ndio nilikulipia nyumba. Mtoto si amefukuzwa nyumbani. Unaambiwa nyamaza. Alafu jamaa mwingine hapo anakaa kufaulu, ndiye anasema sasa mimi nilikuwa naona tufanye hivi na hivi. Yako iko sawa, lakini huwezi chukuliwa sababu hauna kitu. Maskini hana sauti. Si ndio unaona inabidi tuende kwa barabara. Maskini hana sauti. Hello? Maskini hana nini? Hana sauti. Kwa hivyo Sulemani katika hekima yake alisema hata hekima ya maskini udharauliwa. Hekima yake. Tajiri anamdharau Lazaro. Anasema Baba Ibrahimu. Unajua ni kama sasa vile tuko hapa na tajiri na wako kule, anasema mtume huyo jamaa afanye kazi ngumu ya kuchota maji. Na mtu amefungwa anafanyanga kazi ngumu. Inasema lakini chakula ni cha shida. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka roho yako iamuke. Hakuna kile hakiwezekani. Nataka roho yako iamuke usiku wa leo.
Nataka roho yako iamuke kutafuta Mungu. Nataka roho yako iamuke kule ulikuwa umelala, uache usingizi wa kiroho. Roho yako iamuke, utafute Mungu, utafute Mungu, ubadilishe hii madhabahu, utafute Mungu, ubadilishe historia ya kwenyu, utafute Mungu. Mungu utafutwa. Na Mungu ana tabia ya kujificha, ndio sababu utafutwa. Unaelewa? Lakini sasa wewe hebu fikiria, mimi nilisoma hii maandiko nikaangalia kweli hii mambo inaendelea hapa ya tajiri na Lazaro, nikasema Mungu nisaidie. Nisaidie kabisa. Sasa roho yako ikiamka kuna mambo utaanza kukomesha. Roho yako ikiamka, ndiye anasema hivyo, usema amka wewe ulalae, amka wewe ulalae, na Kristo ataangaza ndani yako. Wewe ulalae, amka.
Hivyo usema, amka wewe usinziaye,
Amka wewe usinziaye,
ufufuke katika wafu,
ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
na Kristo atakuangaza.
Matthew chapter 13 verse 25.